Wilaya yetu ya Nkasi imekuwa na tatizo kubwa sana. Changamoto yake kubwa ni matatizo ya maji. Sasa tuliona bora tuje tupande miche hii ili wenzetu tuwape mfano kwamba tunatakiwa tuhifadhi vyanzo hivi, lakini na kuvilinda, lakini pia wawe waangalifu katika masuala ya uharibifu katika maeneo ya vyanzo vya maji, hasa katika ukataji miti, lakini uchomaji ovyo na kulima maeneo ambayo ni ya hifadhi ya maji. Kwa hiyo tunaomba sana sana miti tuliyoipanda, tunaomba waiangalie na iweze kukua, lakini na wao pia waendeleze na kwenye vyanzo vingine.
Vyanzo vya maji vimekuwa changamoto kwenye maeneo yetu, na sisi kama chama na jumuiya yako ya UWT wakaona wakati changamoto hizi zikiwa endelea kufanyiwa kazi, basi waje at least wapande miti katika eneo hili katika maadhimisho haya ya Chama cha Mapinduzi kutimiza miaka 46, ili basi vyanzo vya maji viendelee kutunzwa.
Sio hapa tu, hata pengine popote kina mama tunatembea sana. Vyanzo vya maji ni sehemu ya kutunzwa. Kwa hiyo tutakapofika popote pale tuwaelimishe kina mama tutunze vyanzo vya maji, kwa sababu tabu kubwa tunayopata ni sisi kina mama.